Kwanza kabisa mkutano ulipokea taarifa ya mawaziri ya kikao cha dharura cha mawaziri wa afya kilichofanyika tarehe 9 mwezi huu wa 3 hapa Dar es Salaam, kikiwa na mapendekezo mbalimbali, na pendekezo mojawapo lilikuwa ni la kutumia kutokana ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19, ilikuwa ni kutumia kusitisha mikutano ya ana kwa ana na kutumia mikutano ya kimtandao. Kwa hiyo mkutano huu umefanyika kwa mafanikio makubwa kabisa. Tumeweza kuziunganisha nchi 13 za SADC, na nchi 13 za SADC zinatumia lugha 4: Kiswahili, Kifaransa, Kireno na Kiingereza, na tumeweza kufanya mkutano huu kwa kutumia lugha zote tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa kabisa. Mkutano huu ulipangwa kwa kufanyika kwa siku 3. Tulidhani kwamba kwa sababu tunatumia teknolojia hii itakuwa vigumu, lakini pia tumeweza kufanya mkutano huu kwa wakati. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Lakini pia katika kupokea taarifa ya mkutano wa dharura wa mawaziri wa afya, pia imekubalika kwamba sasa hivi kulikuwa na pendekezo la kamati ambayo itaangalia kwa kina nini tunafanya na nini kifanyike zaidi ili kuhakikisha kwamba tunajikinga, lakini mahitaji yote yaliyopo yanakuwepo. Kwa hiyo mkutano huu umeamua kwamba hiyo kamati iliyokuwa imependekezwa kuundwa na mawaziri wa afya ikutane mara moja, na tukisema kukutana tena isifikirike kwamba tutaenda kukutana ana kwa ana. Hapana, tutaendelea kutumia teknolojia hii mpaka pale hali itakapokuwa imekubalika. Na muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na mkakati wa kikanda. Wakati tulikutana tarehe 9 hali ilikuwa tofauti na hali ilivyo sasa. Wakati ule tulikuwa na mgonjwa mmoja katika kanda ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika nchi moja. Lakini sasa hivi ugonjwa huu umetapakaa katika nchi zaidi ya moja na tuna wagonjwa zaidi. Kwa hiyo kilichokubalika nchi mbalimbali, kama mnavyofahamu, mmekuwa mkifuatilia, nchi mbalimbali zimewekwa tayari mikakati. Tumekubaliana sasa hii mikakati tuichukue kwa pamoja, tuone kwamba kila nchi inafanya nini, kila nchi iko katika hali gani, kila nchi ina uhitaji gani, na tuweze kuwa na mkakati wa kikanda. Kwa hiyo kamati itakutana mara moja na kuja na mkakati wa kikanda kuona tunakwenda pamoja namna gani. Lakini pia kama mnavyofahamu, Tanzania Medical Store ndio taasisi ya SADC ambayo iliteuliwa kufanya manunuzi ya pamoja. Kwa hiyo wakati huu ambapo tunahitaji mahitaji ya kitiba, ya kinga, ya kiafya kupambana na ugonjwa wa COVID, tumekubaliana kwamba taasisi hii itumike ili kuhakikisha kwamba tunanunua tunafanya manunuzi ya pamoja. Faida ni kwamba unaweza kununua kwa haraka, unaweza kununua kwa wingi na unaweza kununua kwa bei ambayo ni rahisi zaidi kuliko kununua mtu mmoja mmoja. Kikawaida mkutano huu wa mwezi wa 3 wa Baraza la Mawaziri huwa unakutana ili kupokea taarifa ya utekelezaji wa mwaka uliopita. Mwaka wetu wa fedha secretariat unaisha tarehe 31 mwezi wa 3 kila mwaka. Lakini pia kuthibitisha au kuapprove bajeti ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo kikao kimepokea taarifa ya utekelezaji, kimeridhika na utekelezaji wa mpango uliofanyika, mpango wa mwaka jana ambao unaisha mwezi huu, na pia kimeidhinisha bajeti ya milioni 94,319,815 kama bajeti ya mwaka ujao wa fedha unaoanzia mwezi wa 4 mpaka kuishia mwezi wa 3 mwaka 2021. Pia kama wanaofuatilia historia ya SADC, nafikiri mtakuwa na taarifa kwamba SADC itafikisha miaka 40 tarehe 1 mwezi wa 4, tukichukulia SADC katika historia yake iliyokuwa imeanza SADC yenye C mbili, ambavyo nchi tumekubaliana kwamba ni vizuri kuwaenzi waliokuwa na maono ya kuanzisha SADC na pia kufurahia mafanikio ambayo tumekwisha yapata kwa miaka 40 hii. Kwa hiyo tarehe 1 nchi mbalimbali zitakuja na zitaamua nini cha kufanya, lakini maadhimisho yatafanyika mwezi wa 8 wakati summit itakapokutana Mozambique, Hapo mwezi wa 8 mwaka huu.
Kama tulivyosema, kutokana na maambukizi ya homa ya mapafu, Corona au COVID-19, tumelazimika kufanya hivyo kwa njia ya mtandao. Lakini pamoja na kutumia mtandao, mkutano huu umekuwa wa kina. Tumefanya majadiliano ya kina na kwa makini na tumefikia maamuzi muhimu katika ajenda 8 ambazo tulikubaliana katika ajenda hii ambayo tumeifupisha, na tumekubaliana kwamba hali ya maambukizi ya homa hii ya mapafu ya COVID-19, yani Corona, yatapokuwa yamethibitiwa, basi tutakutana tena mwezi Juni, yani mwezi wa 6 hapa Dar es Salaam kumalizia ajenda zilizosalia. Kwa tulichofanya leo ni kujadili ajenda 8 na nyingine inshallah mwezi Juni tutakutana tena kuzimalizia, ikiwa ni mwendelezo wa mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa SADC, na sisi ndio itakuwa ngo yetu ya mwisho kabla ya mwezi wa 8 Agosti kuikabidhi Msumbiji, ambayo ndio itachukua wenyekiti wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika.